Bado anamiliki Ruvu Shooting. Msala amepoteza. Akwenda kuweka pasi moja ndefu huku sasa kwa Ndaki Robert. Ameitenga tena. Siame!
Tayari tunafahamu ni moja ya vijana wachache sana ambao walisubutu kutoka mahala hapa ambapo walipo mpaka kufika kule walikofika. Kwa wasiojua bana, azungumza na Raphael Siame, mmoja ya kijana kutoka mkoani Katavi ambaye amefanya vizuri sana kwenye vilabu tofauti tofauti nchini Tanzania na kwenye ligi tofauti tofauti nchini Tanzania. Na ukiangalia mkoa huu wa Katavi ni mkoa fulani hivi ambaye kiukweli si mkoa wa soka, na hii ni kwa sababu tofauti tofauti ambazo zinazidi kufanya mkoa huu unazidi kudidimia siku hadi siku, licha ya baadhi ya watu kuonyesha nia ya kupambana na kuhakikisha wanaukwamua huu mkoa na ukua kama mikoa mingine. Hapa naizungumzia Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya na mikoa mingine ambazo tayari wao washajihakikishia nafasi nzuri kwenye swala zima la mpira. Bwana Raphael, safari yako ya mpira ilianzaje?
Yeah. Mimi safari yangu ya mpira ilianza Uliseta. Kumbuka nilipomaliza, nilipokuwa form 2 shule ya Kashauri Secondary, nilipata nafasi ya kwenda kujiunga na Makongo Secondary School. Makongo pale nimesoma mpaka 2014. 2014 nakumbuka ninapomaliza nilikuwa nacheza ndondo da. Baada ya kumaliza sikurudi Mpanda, nikawa nacheza ndondo da. Nacheza ndondo, nakumbuka timu yangu ya kwanza ilikuwa Keko Furniture kwenye mashindano ya Ndondo Cup. So nilipokuwa nacheza Ndondo Cup alitokea mtu ambaye simfahamu, sijawahi kuona naye, alipenda uwezo wangu. Baada ya kupenda uwezo wangu akaniambia, bwana kijana, una kitu. Mimi sikujui unijui, lakini nataka ukajipambanie. Utakumbuka alinipa tiketi ya kwenda Songea. Akaniambia pale Songea kuna timu daraja la pili, nataka ukacheze. Ilikuwa inaitwa The Mighty Elephant ya jeshi, JWTZ. Akanipa na shilingi 300,000. Akaniambia wewe nenda pale, kwa sababu mimi sijai kufika Songea, lakini kuna mtu ni rafiki yangu ni mwanajeshi nawasiliana naye, utafikia kule. Basi asubuhi nikaanza safari mpaka Songea. Nilikuwa nikafanya majaribio, ilikuwa Jumamosi, mimi nimeondoka Jumatano. Kufika Songea nikafikia guest, nikalala pale siku ya kwanza, siku ya pili. Jumamosi walikuwa wanacheza JKT Mlale na The Mighty Elephant, zote ni timu za jeshi. Walikuwa wanacheza kama bonanza la kijeshi. Kwa ndo nilikuwa naenda kufanya majaribio. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ile mechi iliisha, tulishinda goli 4. The Mighty Elephant tulishinda goli 4, mimi nikaa nimefunga goli 3 katika mchezo huo.
Katika mchezo huo.
Katika kufunga goli 3, lengo langu lilikuwa limeenda kucheza daraja la pili. Lakini Mwenyezi Mungu akafungua milango yake, wale wakuu wa jeshi wakabadilisha, ikabidi wanisainishe daraja la kwanza JKT Mlale. Kumbuka pale mwalimu wangu alikuwa Edgar Msabila.
Okay.
Nikasaini pale, lakini malengo yangu mimi yalikuwa niingie jeshini. Kwa nimepiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nakumbuka ambapo anapanda KMC. Alipanda, sisi tulikuwa tunahitaji alama moja tupande ligi kuu. Lakini unajua mambo ya mpira. Wale KMC wakuja wakatufunga pale pale Songea kwa wamepanda. Sasa ikawa kila nafasi za jeshi zikitoka mambo yanakuwa mengi, unajua. Nikaona labda Mwenyezi Mungu akupanga mimi mwanajeshi. Kwa hiyo nikajikita zaidi kwenye mpira. Nakumbuka ilikuwa 17 18. 17 18, 2017 18 ilitokea sakata kama nakumbuka la Geita na Arusha FC. La kupanga matokeo ya Geita Gold.
Geita Gold. Okay.
Baada ya kupanga matokeo waliposhushwa daraja, Njombe Mji ikapata nafasi ya kwenda ligi kuu moja kwa moja.
Nafasi.
Nakumbuka pale alikuwa mwalimu wangu mmoja Hassan Banyai, Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu saizi. Yule baada ya kupanda aliwaambia viongozi wa Njombe, mtu wa kwanza namtaka yule kijana alikuwa anacheza, anavaa jezi namba 7 yuko JKT Mlale. Umeona? Kwa nini? Akasema yule ni kila tukikutana naye alikuwa anatufunga. Kwa mimi namtaka. Kweli siku nakumbuka nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu, ikabidi niende Njombe. Yule mkuu wa jeshi kule akanipigia simu akasema, msimu nataka nipandishe timu. Lakini nikaona Na msimu mtaingia jeshini kwa mambo yale kila mwaka tunaambiwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikakubaliana na Njombe Mji pale, nikasaini mkataba wa mwaka mmoja. Umeona, kwa niliposaini mkataba wa mwaka mmoja pale, nakumbuka ndio yangu ya kwanza nashika ya mpira ilikuwa kama milioni 2 kucheza ligi kuu.
Mm.
Kwa hiyo tumecheza pale msimu mmoja, nashukuru Mwenyezi Mungu alinishikia. Japo kulikuwa na changamoto kidogo kwenye timu, nakumbuka alikuwa kocha msaidizi alikuwa Mlage Kabange.
Okay.
Mlage Kabange baadaye alikuja kuondolewa mwalimu Banyai akashika timu yeye. Walimu wa mpira unajua unakuta kila mwalimu ana watu wake nini.
Ana watu wake.
Pale kidogo wakati wangu ukawa mgumu, nikaa sichezi na niko jukwani nafanya nini, lakini nimevumilia. Siku moja ilikuwa friendly match. Tukacheza Mbao na Njombe. Kumbuka tulikuwa tunacheza Mbao na Njombe. Tulitoka bila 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 kufungana. Mimi ndio nilikuwa jukwani.
Mm.
Wale Mbao wakaweka kambi Makambako. Wakaomba friendly match tena na Njombe.
Na Njombe ambao wa timu yenu.
Ndio walikuwa wanajiandaa kwenda kucheza na Zana Mbeya City.
Okay.
Kutoka kwetu kwenda kucheza Mbeya City. Waliweka kambi pale wakasema siku nikapewa baada ya mechi hiyo nakuja mechi ya Azam. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo mwalimu Mlage Kabange aliniambia hii mechi utacheza. Kumbe kando safari yangu.
Mm.
Baada ya hapo nakumbuka ile mechi niliwafunga wale Mbao goli 2. Yule mwalimu ambao alikuwa anaitwa ATM Darajiki
Mm.
alinifuata akamuuliza mwalimu Mlage Kabange, kwa nini huyu kijana mkumchezesha mechi iliyopita ya ligi?
Mm.
Akasema alikuwa anaumwa. Akasema tumecheza mechi juzi, leo kapona. Lakini unajua mambo ya mpira.
Mm.
Yule mwalimu alipotoka pale, kauli yake nakumbuka ya mwisho aliniambia, akasema nakuhitaji uje ucheze kwenye timu yangu Mbao kwa gharama yoyote. Nakumbuka alipotoka hapo nikaja kucheza mechi ya Azam, nikaja kucheza mechi ya Yanga, kiwango kinaendelea. Baada ya msimu kuisha, wale ambao mwenyekiti wao Soli Njashi kanipigia simu akanitumia tiketi ya basi, nikaenda mpaka Mwanza nikasaini.
Mm. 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 Ambao ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 18 19.
Okay.
18 19.
Mm.
Pale nikasaini, walinipa, tulikubaliana milioni 8.
Mm.
Nakumbuka nilipewa milioni 5 cash.
Mm.
3 kabaki ni saini miaka miwili. Saini miaka miwili pale nakumbuka Mwenyezi Mungu alisaidia uwezo kama nilikuwa na goli kama 4 kwa msimu ule.
Mm.
Lakini kwa muda huo kulikuwa kuna hatuna mdhamini, kama unakumbuka Vodacom alikuwa amejitoa, tukawa tunatumia TPL.
Okay. Mm. Moja ya msimu mgumu sana.
TPL.
Eh.
Umeona, nadhani unakumbuka tukio la mwanamchezo wa Deyuni alikuwa anataka kufa uwanjani, nikawa nimemsaidia.
Mm. Okay. Ni moja ya tukio ambalo lilikuwa kubwa sana kwa kipindi kile.
Ya kwa kipindi kile.
Eh.
Naamini kama ingekuwa tuko
Kumbe yule ambao ulimsaidia Adeyun ilikuwa ni wewe.
ni mimi.
Hivi ile tukio la kwanza tuje hapo kwa tukio lile la Adeyun. Ilikuwa yani shida ilikuwa ni nini labda kwa ajili ya kumfanya mtu mwingine akumbuke kile kilichotokea?
Au unajua si wachezaji, yani tunapokuwa tunakutana.
Mm.
Mimi nakumbuka nilikuwa nimetoka kwa mpira mmoja, nimetoka nimemkimbiza kwenye kona, akacheza tackle.
Mm.
Akaniambia wewe unajifanya unajua kukimbia, huwezi kupita kwangu. Kwa hiyo tukawa kama tunataniana hivi, nikamwambia mimi leo nakufunga.
Mm.
Umeona sasa yupo Coastal Union.
Muda huo Adeyun akiwa klabu Coastal Union.
Yeah.
Okay.
Sasa wakati tunabishana bishana, mpira ulikuwa unapigwa golini kwetu. Kwa hiyo mimi nikana focus na mpira golini kwetu. Wakati na focus naondoka hivi, yule wakati anaongea kuna kama mdudu alipenya moja kwa moja.
Moja kwa moja. Mm.
Akaanza kukoa. Sasa alikuwa anakoa, huyu vipi? Umeona? Nikaona mtu kainama chini, afu kadondoka. Katika kudondoka akawa kama anataka kung'ata ulimi. Ndio ikabidi nimwahi kwenda kuushika ule ulimi. Wakaja madaktari, aling'ata sana mpaka vidole vyangu hivi.
Mm.
Yani mpaka damu. Ndio baadaye madaktari pale wakaniambia usiachie, usiachie, wakawa wanajua wanapofanya.
Mm.
Kama dakika 10 hivi, bahati nzuri ndo kaanza kupumua kidogo kidogo, ndio akaniambia nimwachie. Nakumbuka ile tukio wale Coastal Union walinipa kama 300,000 ya shukrani.
Okay. Kwa kile ulichokifanya kwa mchezaji wao.
Nakumbuka.
Okay.
Baada hapo tumetoka tukaja kwenye mashindano, tulipata mwaliko wa mashindano ya SportPesa.
Mm.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Pale pia nyota iling'aa, nilimaliza mfungaji bora wale mashindano, nilikuwa na goli 3.
Mm.
Nikapata kile kiatu kile na kama milioni 2 hivi ya ufungaji bora.
Mm.
Kushukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoka hapo tukarudi tukacheza na Ruvu Shooting.
Mm.
Kaja Shinda goli moja aliwafunga. Tumetoka hapo nikawa nina ofa. Ofa ya kwenda Yanga Sport na ofa ya kwenda Uarabuni.